Na sasa katika taarifa ya kuhuzunisha ambapo wazazi wa mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya kitaifa ya wasichana ya Nyabururu katika eneo bunge la Kitutu Chache aliyefariki katika hali ya kutatanisha wanataka maelezo kamili kuhusu kilichosababisha kifo chake shuleni humo. Mwanafunzi huyo kwa jina Yvonne Moraa anadaiwa kuugua na kupelekwa hospitalini mjini Kisii ambapo alifia. Msimamizi wa shule hiyo hata hivyo amekanusha madai kwamba Moraa alifariki akiwa shuleni.
Hali ya majonzi imegubika familia hii kufuatia kifo cha Yvonne Moraa ambaye alikuwa mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya kitaifa ya wasichana ya Nyabururu katika kaunti ndogo ya Kitutu Chache Kusini. Kwa mujibu wa familia ya Moraa, walipokea ujumbe kutoka shule hiyo wakitakiwa kufika haraka shuleni humo kwani mwanao alikuwa mgonjwa. Pindi walipowasili ndipo walipata taarifa za kuhuzunisha za kifo chake bila kuelezwa lolote na wasimamizi wa shule hiyo.
Nilipata simu jana saa 11 asubuhi na deputy akinipigia akiniambia, "Wewe ni mama Yvonne?" Nikamwambia ndio. Eti watoto wanafunzi wote wametoka madomu wameenda madarasani. Yvonne amebaki kwa domu kama amelala aongei. Akaniambia tumepeleka Yvonne level 5, kimbia umuone. Alipigia simu sijui mara ngapi, aliniharakisha sana. Nilipofika kwa shule nikapata shemeji yangu amefika. Akaniambia, "Jackie, pole, Yvonne hayuko, Yvonne amekufa." Kwenda kuhusudia nikapata ukweli mtoto wangu amekufa.
Akizungumza kwa njia ya simu, mwalimu mkuu wa shule hiyo Joyce Orioki alikanusha madai kwamba Moraa alifariki akiwa katika bweni. Familia hiyo imesema kuwa haitaandaa mazishi kabla ya kupata taarifa kamili kuhusu kilichosababisha kifo cha mwanafunzi huyo na kuitaka serikali iingilie kati.
We demanded for an explanation which we have not been given. We went and reported the matter to police, and the police informed us to go there today because the DCI was not available. The school administration has not offered any explanation to the cause of the death of this girl. And this girl has not been having any underlying case that could have caused her sudden death. We suspect there must have been a reason why she died, which must be offered by the school administration.
But we have no way we can proceed without any explanation from the government and the relevant bodies. My wish is that let them come out clearly and tell us the truth of the fact. It's when we can be justified.
Mwili wa Moraa umepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Kisii. Nancy Okware, Kurunzi Mashinani.